Lazima uwe na radhi za Mwenyezi Mungu, ndio amani. Dunia ina amani sana, dunia ina raha, dunia ina starehe, lakini kwa sharti, acha tabia za kufuatilia watu maisha yao, acha tabia za kuumiza watu, acha tabia za kutesa watu, acha kusumbua watu, acha kudhulumu watu. Utaishi kwa amani tu. Mipesa sio kitu, wala cheo sio chochote kama hakina radhi za Mwenyezi Mungu, wala umaarufu sio chochote kama hakuna radhi za Mwenyezi Mungu. Hamna kitu. Utabaki na mali yako, utabaki na cheo chako, lakini wewe ni dudu unaoteseka. Sijui naeleweka vizuri eh? Ni mtu ambaye unafanya nini? Unateseka, unaishi maisha ajabu ajabu, unateseka, unaumia tu, kwa sababu umejiingiza kushughulikia watu, unawashughulikia watu. Ni adhabu nzito sana hii. Ala kuli hal, lakini tuangalie Qur'ani inatuambia nini kuhusiana na amali njema pamoja na maadili yaliyokuwa bora. Tukiangalia katika surati Al-Asr, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: wal asr innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu yupo, anaapia Mwenyezi Mungu na hapa kwa wakati wa al-asiri, kwamba mwanadamu yupo katika hasara kubwa. Yaani mwanadamu anaweza kuishi katika maisha ya bila kufaulu kulikokuwa kuna nafasi kubwa sana. Lakini isipokuwa watu gani? Kuna istisnai hapo, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wale isipokuwa wale walioamini alafu wakawa wanatenda mema, wanakuwa na maadili mazuri, hawa watu wamefaulu. Huu ndio ufaulu. Lakini vile vile katika surati Shams Mwenyezi Mungu akasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kwamba amefaulu yule ambaye nafsi yake ameiongoza katika maadili, ameielekeza katika maadili, lakini amefeli, ni mtu duni, ni yule ambaye nafsi yake ameiacha tu ikawa iko katika position za kutokuwa na maadili, haina maadili hata kidogo, kazi yake ni maudhi tu, ni uchokozi tu, ni ugomvi tu, ni ushari tu, basi huyu amefeli. Sasa hapa baada ya kusoma aya hizi mbili, vile vile tupate swali. Tupate swali hapa. Swali linaweza likaja wewe kichwani kwako. Kwa nini amefaulu mwenye amali njema na maadili? Kwa nini? Yaani kwa nini ifikie huyu mwenye maadili akawa amefaulu? Sababu tunaweza tukaona ni mbili au moja. Lakini ya kwanza, Bwana Mtume anatuambia inna akmalal mu'minina imana ahsanuhum khuluqan. Hakika ya muumini ambaye amekamilika imani, huyu mtu ni yule mwenye tabia njema sana, mwenye maadili bora sana. Huyu ndo amefanya nini? Amekamilika kiimani. Sasa mwanadamu kama amekamilika kimaadili na amekamilika kitabia na mienendo yake ni mizuri, amekamilika vizuri, basi huyu mtu huwa ni chachu ya kuwasaidia wengine, ni chachu ya kuwasaidia wengine. Akikamilika tu ni chachu ya kuwasaidia wengine katika hali za aina zote, pengine hali ya kuwasaidia wenzake katika mada, yani watu wana matatizo, wana shida, anatatua matatizo yao kwa kadri ya uwezo aliofanikiwa na Mwenyezi Mungu au aliobarikiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamkuta anasaidia kwa sababu ana maadili mazuri, kwa sababu ana tabia njema. Huyu utamuona anasaidia na utamuona anaweza. Lakini vile vile kwa upande ambao ninautaka mimi hasa zaidi tuongee, huyu atakuwa ni msaada mkubwa sana katika masala mazima ya kuwatengenezea watu ile hali ya kisaikolojia na ustawi wa kisaikolojia.
Kwa sababu watu tunaona bora mtu akunyime pesa, bora mtu asikusaidie kwa kukupa pesa au kukusaidia kukusomesha, lakini lazima akuheshimu, akutukuze, akukubali, kwa sababu haya ni matatizo yana mahusiano mia kwa mia na masala ya kisaikolojia na masala ya kiroho. Na masala ya kiroho yanaumiza sana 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 kuliko maelezo. Maswala ya kisaikolojia, mtu anaweza akarukwa na akili, mtu anaweza akawa tunamuona haeleweki, kumbe ni mapigo yale ya kisaikolojia, kumbe ni maudhi aliyokuwa anapatia, ni dharau alizokuwa anapatiwa, ni uzushi na tuhuma mbalimbali ambazo alikuwa anatengenezewa, zinakuja zinaweza zikamrusha akili, zinaweza zikamtoa katika mstari. Watu wakaanza kumcheka, pengine watu wakaanza kumuona kwamba huyu mtu hafai. Sasa hili ndio mimi ndio nataka tuliongelee zaidi, lakini sina maana kwamba lipo katika upande wa kisaikolojia tu, la, hata upande wa kimada, hata upande wa kisiasa, hata upande wa kiuchumi, hata upande wowote unaoona wa kielimu. Mwanadamu akikamilika imani, utamuona atakuwa ni msaada mkubwa katika jamii. Na ndio maana Bwana Mtume akawasifu watu hawa waliokamilika imani na wana tabia njema, akasema kwamba khairun nasi anfa'uhum linnas. Mtu bora ni mtu gani? Ni yule ambaye anawafaa watu. Huyu ni mtu mwema, kwa sababu huyu siku zote, kwa sababu amebeba maadili mazuri, kwa upande wa kisaikolojia atasababisha watu watakuwa wako vizuri sana kisaikolojia, kwa sababu hata waudhi watu, hata wasumbua watu, hata watuhumu watu, hata wasingizia watu, hata waharibia mambo yao watu, hata wahusudu watu. Endelea mpaka mwisho. Sasa huu ni msaada mkubwa, na mimi moja katika maneno yangu ambayo nayakariri sana kwamba ulinzi uliokuwa mkubwa wa mwanadamu ni kumlinda mwanadamu kimaadili. Yaani mnauona huu Uislamu jinsi ulivyo, eh? Uislamu siku zote umeweka nidhamu za kimaadili, umeweka nidhamu za kiakhlaki kwa sababu ya kukulinda wewe. Wewe unapokuwa na maadili unanilinda mimi, na mimi nikiwa na maadili na kulinda wewe. Lakini wewe ukiwa na maadili mabovu unani attack mimi, unanishambulia. Na mimi nikiwa na maadili mabovu lazima nitakushambulia wewe, kwa sababu nitakuwa na lugha za ajabu, nitakuwa na maudhi ya ajabu, nitakuwa na uzushi, kusingizia, husda, chuki, kiburi, ambavyo ni vitu vinamuataki mtu kisaikolojia mia kwa mia. Kwa ndani anaumia, kwa ndani anaumia sana tena. Sasa akiwa mtu ana maadili mazuri, utaona huyu mtu watu watakaa naye karibu, watu watakuwa wanafurahi, watu wataishi naye vizuri, atawasababishia watu mazingira ya ustawi wa kisaikolojia. Na hili ndio la muhimu sana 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 sana. Ala kuli hal. Lakini turudi tuangalie tena msingi wa tatu. Msingi wa tatu ni upi? Msingi wa tatu ni subra na tawakkuli ala Allah. Msingi wa tatu ni kusubiri au subira pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msingi muhimu sana. Kusubiri na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo mwanadamu anaweza akafaulu akiwa na vitu hivi viwili. Ukiwa na subra utafaulu, ukiwa na kumtegemea Mwenyezi Mungu utafaulu. Lakini kivipi? Au tujiulize swali, kwa nini kwa kupitia subra na kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu anaweza akafaulu? Kivipi yani? Naam, mwanadamu anaweza kufaulu kwa kupitia vitu hivi kwa sababu mbili kubwa, lakini zipo nyingine unaweza ukazitafuta huko, wanafunzi wanatakiwa wafanye utafiti. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye Kusubiri. Hivi tujitafakari wenyewe, hivi siku ukiwa wewe unasubiri alafu upo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi wewe utafeli katika maisha? Huwezi kufeli, haiwezekani aslan ukafeli katika maisha, kwa sababu subira yako upo na Mwenyezi Mungu ambao ndio msaada wenyewe, ndio msaada wenyewe. Na ndipo hapa nilikuwa nayanukuu maneno haya kutoka kwa wanasaikolojia wa Kiislamu. Wanasema kwamba mwanadamu yoyote yule ambaye amebeba subra kubwa sana, ana uwezo mkubwa wa kusubiri, anasema huyu mwanadamu huyu huwa anapata relief ya kisaikolojia, yani anapata ule unafuu wa kisaikolojia, ambapo hii imezaliwa na nini? Inazaliwa hope na reliance. Wenyewe wanasema maneno haya, hope na reliance. Yani vipi maneno haya tukiyafasiri kwa Kiswahili? Yani mwanadamu anapokuwa na subra anapata nafuu, nafuu yenyewe anakuwa ana kitu, ana matumaini, alafu anakuwa na nguvu ya kuvumilia. Au kwa lugha nzuri tuseme huyu mwanadamu atafikia daraja atakuwa ana imani ya ndani, imani ile ya ndani ambayo inampa matumaini, ambayo matumaini yale atakuwa ana uwezo wa kupambana katika subra ya kusubiri yale maumivu, uzushi mathalan, au matatizo ya namna yoyote yale, akaweza kufanya nini? Kuyasubiri kwa nguvu kubwa, japo kuwa yale matatizo yanamuumiza au yanamtesa, yanamhangaisha, lakini utamuona anasubiri, ule uwezo anao mkubwa sana. Na ndio maana ukirudi hata katika riwaya za Ahlul Bait alayhim salam, Imam Zainul Abidin Ali anasema intidharu lfaraj min a'dhami lfaraj, kuisubiri ile faraja ile, kile kitendo cha kuwa na subira katika faraja kwamba yatakuisha tu haya, inna ma'al usri yusra. Basi angalia huyu, ile ni nini? Ni a'dhamil faraj, lile tendo lenyewe ndio nafuu yako, ndio ufaulu wako, ndio kuvuka kwako, utakuwa ushavuka. Intidharu lfaraj min a'dhami lfaraj. Angalia maneno haya yaliyokuwa yana undani mkubwa sana ya Imam Zainul Abidin alayhi salam, yani maneno yana undani kweli kweli. Lakini baadhi ya watu utaona akimwona mtu anamsubiri, yeye ndo anazidi kufanya nini? Kukandamiza. Wanasema anazidi kukandamiza, anazidi kuongeza. La, unajisumbua kwa sababu yule ameshavuka, kashavuka, kafika katika daraja, yani kwamba yale maumivu kwake imekuwa ni kitu cha yeye, anaangalia mafanikio tu ya baadaye, yeye anaangalia ufaulu tu wa baadaye. We piga ngumi unazojua, tengeneza maudhi utakayoyajua, tengeneza fitna utakazozijua, muhusudu utakavyohusudu, lakini utamuona yule mtu anafanya nini? Katulia tu, na anakuwa anafahamu, anajua kwamba huyu anafanya hivi, kwa sababu sidhani kwamba afahamu labda, kwa sababu mpaka anaamua kusubiri ashajua chanzo ni kipi, yanatoka wapi, yanaanzia wapi, na ameshajua mazingira, kwa nini nafanyiwa hivi, kwa nini kuna hili, anajua. Ndio maana unamkuta anafanya nini? Anasubiri. Anajua pengine nikianza kureact nitadondoshwa, nitaangushwa zaidi. Ndio maana unamuona anafanya nini? Anasubiri. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini jambo la pili tumesema kwamba ni subra pamoja na nini? Na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Siku zote ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima Mwenyezi Mungu atakuwa ndio msimamizi wako. Waman yattaqillaha, afwan, aya hiyo inasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Yoyote anayemtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ndo anakuwa nani? Msimamizi wake. We mtegemee tu Mwenyezi Mungu. Unasoma, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unafanya biashara, mtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Unafanya kazi yoyote ile, una mali, mtegemee Mwenyezi Mungu. Una cheo, mtegemee Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mtu maarufu, mtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Vyovyote utakavyokuwa, wewe ni mwanasiasa, wewe ni mchumi, au wewe kadha, mtegemee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakusimamia katika jambo lako, utajikuta unafaulu, utajikuta unafanyaje? Unatoka. Lakini hapa tujiulize swali kwamba ni tawakuli ya namna gani ndio huleta ufaulu katika maisha? Ni tawakuli ya namna gani? Manake hapa tusije tukaingiwa na sintofahamu, lazima tuyatengeneze masala kwamba ni kumtegemea Mungu kwa staili ipi, kwa namna ipi ndipo kuna kuweza kukaleta nini? Ufaulu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa inatakiwa uwe huko katika position yako ya ile sababu ya kukufatia ufaulu. Uwe katika ile sababu ya kukupatia ufaulu. Kama nyinyi wanafunzi mathalan, lazima uwepo darasani na uwepo unafuatilia elimu na uwepo unafanya mutalaa na uwepo unajisomea, halafu mtegemee Mwenyezi Mungu. Sio unamtegemea Mwenyezi Mungu ukirudi nyumbani madaftari unayatupa, unaenda kucheza, hujui hata kufanya mutalaa, hujui hata kurudia, hujui kufanya revision. Wewe hujui utafeli tu, utafeli. Tuko pamoja hapo eh? Lazima ufanyeje? Ufeli. Lakini vile vile kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatufunza maneno haya, anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la ruziqtum, japo kama nyinyi mngemtegemea Mwenyezi Mungu kwa maana ya kumtegemea, kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa maana ya kumtegemea. Sijui mnanielewa vizuri. Tunaposema maana ya kumtegemea, kwa maana kwamba tawakuli hapa ina shuruti zake, kama vile nilivyosema kutolea mfano. Wewe ni mwanafunzi unataka ufaulu, mtegemee Mwenyezi Mungu wakati unasoma. Unafanya biashara, mtegemee Mwenyezi Mungu katika biashara, lakini upo ndani ya hii, ndio haka tawakkul. Sio kumtegemea Mwenyezi Mungu huku umesinzia, huku unakimbia mazingira, hapo utakuwa hujafanya nini? Au katika kujilinda, mathalan leo hii kuna issue imetokea kidogo leo, ina ukweli kiasi gani, lakini watu wanaogopa leo kushikwa bega, kwa sababu akishikwa bega leo habari zimekuwa nzito sana. Akishikwa bega basi watu wanasema kuna zile habari zinaondoka zote zile. Habari hizo si ndio zipo sasa hivi zinaendelea mtaani. Sasa leo hii kuna watu wallahi alazim, yani wamekosa utegemezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wanatembea barabarani wana hofu kweli kweli, wana mashaka, wanaogopa, yani wana wasiwasi sio wa kawaida. Umeona eh? Sasa ukiwa katika hali kama hiyo, hata kama utakwenda huku barabarani unaomba dua, unasoma ayati kursiyu, hata kama utakwenda unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasiwasi, mtu asikusogelee karibu, mashaka, mtu asikuangalie sana, wallahi utapigika kweli, watakushika bega na zile habari zitaondoka. Naam, sijui mnanielewa vizuri hapo. Tawakali kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tawakuli kwanza, ukishatawakali wallahi alazim, kwanza unakuwa una nguvu ya kujiamini, unatembea barabarani, yani humuogopi mtu yoyote, wala huna depression na mtu yoyote, wala huna stress na mtu yoyote, wala huna hofu ya aina yoyote. Unatembea kawaida, umeshaomba dua yako, unaendelea na safari. Hiyo peke yake hiyo ni kinga. Mambo ya kishirikina kama haya huwa yanakingwa na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwanza ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi yako kwanza. Ukishakuwa na tawakuli ndani ya nafsi yako kwanza, wallahi alazim, yani utajiamini, utatembea kwa hali ya kawaida. Sijui mnanisoma vizuri hapo eh? Lakini leo hii watu wanashindwa kufanya nini?
Kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu, anatuambia mtu mwenye imani na tawakuli ya hali ya juu. Angalia Mwenyezi Mungu anamletea picha huyu mtu, anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minin. Anamwambia Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema kwamba sisi huwa hakituwezi kukikuta kitu chochote chochote kila kiwezi kutukuta sisi, isipokuwa kitakachotukuta sisi yani ni kile ambacho Mwenyezi Mungu ameshakiandika. Angalia hii imani, tawakuli ya namna gani? Angalia imani ya daraja la juu. Mtu anatembea barabarani utamuona ana nguvu, anajiamini sana. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Angalia Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa huwa maulana, yeye ndio Mola wangu au ndio Mola wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minin, yani kwa Mungu ndio waumini wanatakiwa wategemee. Usitegemee vitu vingine. Siku ukija ukitegemea vitu vingine, leo kuna baadhi ya watu katika kadhia hiyo hiyo wanakwenda tena, anazidi kwenda tena kwa waganga ili akaende akajizindike au akajitengeneze, anaharibu zaidi. Wewe waganga unawajua? Waganga unawafahamu? Waganga wanakufanya wewe ni ATM ya kuchukulia fedha. Kwa hiyo ukienda atakudanganya danganya. Waganga waliokuwa wengi wana ushirikiano na washirikina. Mnalijua hilo? Kwa hiyo kama wana ushirikiano na washirikina, ikiwa imepatikana ishu kama hiyo, wao ndio wanapata kipato na kuingiza fedha. Sasa angalia watakavyokuwa wanakuchezesha. Utakuwa ukienda ukirudi, ukienda ukirudi. Kwa hiyo hapo utajikuta sasa wewe, wallahi lazimu, stress haziishi, hofu haiishi, wasiwasi hauishi. Na utakapoingia kwa mganga, maana yake hofu ndiyo itaongezeka maradufu, kwa sababu ushatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hauna ile tawakuli kwamba mimi kitakachonikuta ni Mwenyezi Mungu. Hii inakupa utulivu hii. Kinachonikuta amekiandika Mwenyezi Mungu. Hakuna kitakachonikuta mimi Mungu hajakiandika. Hakuna. Tuko pamoja hapo eh? Ala kule hali, hizo ni pointi tatu au nukta tatu zinazoweza kumfaulisha mwanadamu. Tumesema, tukirudia haraka haraka, tumesema kwanza kitu kinachoweza kumfaulisha mwanadamu ni nini? Ni imani na takwa. Lakini pili ni maadili mema. Lakini tatu tumesema ni nini? Ni subira pamoja na tawakuli. Hivi ni vitu vya kuzingatia sana. Lakini turudi moja kwa moja sasa, twende tukawaangalie hawa wanasaikolojia wa Kiislamu. Wao wanasaikolojia wa Kiislamu wamekuja na nukta nne zinazoweza kuwa ni msingi wa kukufaulisha katika maisha. Nukta tatu, moja wanasema, ya kwanza wanaisema ni goal setting, kuweka malengo. Lakini pili wanasema ni self discipline, yani nidhamu binafsi. Lakini kuna growth mindset, ni mtazamo wa kukua. Na ya mwisho kabisa wanasema ni emotional intelligence, ni akili ya hisia. Hivi vitu vinne ngoja tuvichambue kimoja kimoja kadri tutakavyoweza. Wanaposema kwamba goal setting, yani kuweka malengo, sisi sote hapa tunaamini kwamba maisha bila malengo hayana mwelekeo. Ni kweli sio kweli? Maisha bila malengo hayana mwelekeo. Yaani hata wewe mwanafunzi hapo zingatia sana, wakati unasoma shule, uwe ni shule primary au secondary au uko chuo university labda au kwenye college yoyote ile, hakikisha kwamba wewe una malengo. Sio unakwenda kwenda tu shule, unakwenda tu alimradi unaenda shule. Unakosea sana, utakosa mwelekeo. Lazima ujue mimi nakwenda shule kufanya nini na ninataka mimi nifike wapi, niwe nani.
Watu wengi sana wanafeli katika maisha kwa sababu hawana malengo. Hawana malengo. Ndio maana wanakosa mwelekeo. Unamkuta mwingine anaweza akaenda zake hauza kusoma, lakini akifika hauza atakaa siku mbili tatu atakimbia. Utamkuta mwingine atakwenda zake shule, akifika shule siku mbili tatu tayari kwa sababu kule alikokwenda hajui, yeye mwenyewe hajui anataka nini, hajui. Watoto wengine wanakuwa baba zao wana uwezo mkubwa, anaweza kumhamisha shule hata tatu nne. Kila shule akipelekwa, baba mimi siwezi bwana, baba mimi siwezi. Lakini tukirudi hata kwa wafanya biashara, tukirudi hata kwa wana siasa wanaotaka kuzipambania siasa zao, kuna wengine wanataka, lakini unakuta kwamba hana lengo, hajui kwenye siasa yake anakwenda kufanya nini, hajui kwenye uchumi anataka kwenda kufanya nini, hajui. Kwa hiyo unamkuta huyu mtu anakosa mwelekeo mapema sana, anakosa mwelekeo. Kwa hiyo ukitaka kufaulu siku zote ni lazima uhakikishe una malengo. Malengo ndiyo yatakayokupa njia, malengo ndiyo yatakayokupa mwelekeo. Lakini ukiyakosa hayo ujue utafanya nini? Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ahrisu ala ma yanfa'uka wasta'inu billahi wala ta'jaz. Chunga sana kile unachokijua kina manufaa kwako, kichunge, kilinde. Na ukishakichunga na kukilinda, mtegemee Mwenyezi Mungu. Alafu usipende sana kuwa mzembe kwa hilo jambo, usilifanyie uzembe, usilikatie tamaa, hakikisha hivyo. Lakini tukirudi nukta ya pili, angalia ni self discipline. Wanasaikolojia wanatuambia hilo self discipline, nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi. Ni lazima mtu katika maisha yako uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu kwa kile ambacho umekipangilia unataka kukifanya. Uwe una, kwa lugha nzuri, uwe una ratiba nacho. Mfano wewe mwanafunzi unataka kusoma, si ndio? Ehe, ni lazima ujiwekee ratiba ya kusoma. Sio kila wakati tu wewe unapiga story tu, kila wakati wewe uko na marafiki tu, kila wakati wewe upo mpirani tu, kila wakati, na haujulikani, ratiba yako haieleweki. Haieleweki saa ngapi unasoma, saa ngapi uko kwenye madarasa, saa ngapi unajisomea. Yani haueleweki, haueleweki. Hili ni tatizo na huu ni msiba mkubwa sana ambao utakusababisha wewe lazima tu utafeli. Na hata ukiwa ni mkubwa, umefikia katika daraja la ukubwa, una kazi zako, Mungu kakujalia umesoma ukafika hilo daraja, au umefika una daraja la kufanya biashara, lakini ukawa huna nidhamu, hauna self discipline, utaanguka tu, lazima uanguke, kwa sababu kila jambo linatakiwa ulipe wakati wake, ulitendee haki. Kuna wakati inabidi ukae chini utulie. Kama kusoma usome, ujue namna gani utaweza kutatua changamoto ambazo zinakupata wewe katika shughuli zako. Lazima ukae chini utulie. Lazima uwe na wakati unafanya mutalaa, unarejea, unajikuza kielimu, unajiboresha. Changamoto zote zilizotokea lazima uwekae chini, umeziweka mezani, alafu unaanza kuzitafutia njia ya kuzipambanua. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akalisema kuhusiana na self discipline, akasema kwamba almujahidu man jahada nafsahu, mujahidi wa kweli, mpambanaji wa kweli ni yule anayefanya nini? Ni yule anayejipambania nafsi yake.